Mimi jinsi ya kuishi. Unanipangia mimi jinsi ya kuishi. Wewe mjinga unanipangia mimi jinsi ya kuishi. Na ule ananipangia mimi jinsi ya kuishi. Unanipangia mimi jinsi ya kuishi. Unanipangia jinsi ya kuishi unanipangia mimi. Unanipangia. Unanipangia mimi jinsi ya kuishi.
Tulia bwana, tulia bwana Madebe. Nini bwana? Hebu sikiliza, ngoja kwanza, subiri kwanza bwana.
Wewe mjinga niache bwana.
Ngoja kwanza bwana, mbona uko hivyo?
Uzi ni
Mwanamke nini bwana? Kwanza bwana, ngoja bwana Madebe, mbona uko hivyo bwana?
niache. Niache bwana.
Hebu nisikize sasa, anipige mimi. Anipige mimi sasa. Nipige mimi, hoso nataka kupiga, nipige mimi.
Ananipangia mimi jinsi ya kuishi.
Sio kupangia, ngoja kwanza nikwambie kitu kimoja Madebe. Mwanamke hapaswi kuonya kwa hivyo unavyofanya wewe. Sawa, nataka aonywe, lakini sio kuonya kwa hivyo. Unamuonya kwa kipigo. Mwanamke anaonya kwa kipigo.
Yule ananipangia mimi jinsi ya kuishi. Ananipangia mimi jinsi ya kuishi. Wewe nani? Wewe kungu wewe.
Ah, mimi sio kungwe, lakini wewe muonyaji unapokosea mimi lazima nikuelimishe. Haiwezekani wewe umpige tu mwanamke hivi hivi. Eh? Mwanamke apige kwa kiasi hicho. Sio unaonya kwa kiasi hicho ndugu yangu kupiga. Sasa wewe mwanamke mpaka akakimbia.
Sasa nasemaje? Yesu amekimbia. Sasa mimi nitamfuata huko huko. Mimi nitamfuata huko huko. Sasa wewe kungu utaona. Ila pangi wangu.
Yaani ndugu yangu unavyofanya ndio hivyo sivyo. Unaelewa? Mwanamke huwa hapaswi kuonya kwa kiasi hicho bwana. Kipigo cha nini bwana? Sasa unapiga kwa kanga, unapiga kwa nani? Madebe, unajua mimi huwa napenda sana nikiona penzi lenu linawiri. Na huwa sipendi kuona ugomvi ugomvi namna hiyo mnavyokuwa mnakorozana mara kwa mara. Wewe hebu fikiria tuna marafiki wangapi hapa kijijini kwetu? Marafiki wako wengi, lakini mimi huwa napenda sana kuja kwako hapa. Kwa sababu natambua kwamba wewe ndio rafiki yangu, lakini pia huwa napenda sana ninapoona kwamba wewe na shemeji yangu mnakaa katika hali ya amani na penzi lenu linaendelea kunawiri. Mimi huwa najisikia raha sana. Hebu niambie kitu kimoja. Mimi sijakielewa. Tatizo nini hasa mpaka mnafikia hatua kwamba sasa mnakwaruzana, mnapigana, mnafanya hivi? Hivi shida iko wapi?
Sikiliza bwana. Hata vitabu vya Mungu vimeweka bayana kabisa kwamba pepo ya mke ipo chini ya unyayo wa mumewe. Kwa maana hiyo lazima mwanamke awe mnyenyekevu ili aje kuipata pepo yake kama jinsi inavyostahiki.
Hilo ni kweli. Ni kweli kabisa.
Sasa yeye mimi sijaelewa kwa nini anakuwa mkaidi. Ni mara nyingi sana nilishamkataza hili swala, yeye anarudia. Nimemwambia bwana, ikifika ukiona usiku usiniamshe. Ikifika alfajiri usiniamshe. Nishamwambia asikii, anarudia. Nikimwambia ikifika alfajiri ananiamsha tena. Nikimwambia ikifika alfajiri ananiamsha. Yeye amekuwa nani bwana? Yeye amekuwa nani?
Lakini Madebe, unapaswa ukumbuke kwamba mwanamke hajatengewa muda wa kudai haki yake ya ndoa. Sawa bwana? Wakati wowote, muda wowote anapohitaji, mwanaume anatakiwa utekeleze hilo. Ni wajibu wako. Hilo halina mushkeli.
Yaani bora angekopa anadai haki ya ndoa, ningejua kwamba anahitaji haki ya ndoa. Lakini sio hivyo. Yaani aniamshi kwa swala hilo kabisa. Yeye ananiamsha kwenda kuswali.
Astaghfirullah. Madebe, mbona umebadilika sana rafiki yangu? Kwa nini umebadilika kiasi hicho? Sasa nikuahidi kitu kimoja. Mimi sitaweza kuvumilia kuona penzi lenu nyinyi linaparanganyika. Sawa bwana? Sitaweza kuvumilia nione eti wewe na shemeji yangu hamko pamoja. Hilo kitu mimi sitaweza kuvumilia hata kidogo. Nitafanya jitihada zangu zote ili nihakikishe kwamba nyinyi penzi lenu linadumu, ili na mimi niendelee kuwa na amani, kwa sababu mimi naona Mwenyezi Mungu ameshanishushia neema. Leo hii sasa wewe unapoharibu namna hii, mimi kwa kweli hapana, sitavumilia. Alafu mbona tatizo hili hili kwa nini umeshatoa talaka mara mbili wewe? Tatizo hili hili moja. Hebu badilika ndugu yangu.
Nisikilize bwana Mustafa. Mimi nina mamlaka ya kumtawala mke wangu. Kwa sababu mimi ndiye niliyetoa mahari ya kumuoa yule mwanamke na sikuchangiwa na mtu yoyote kwa gharama zangu. Hivyo nina mamlaka ya kufanya jambo lolote kwa mke wangu isipokuwa nisimuuzi Mungu tu. Umeelewa? Alafu katika jambo la swala kuna kulipia bwana Mustafa, au wewe hujui? Hebu achana na mimi bwana.
Sawa mwanangu. Mimi nikutakie maisha mema na mazuri katika kipindi chako chote cha kuishi. Kwa sababu wewe ni mwanaume mwenye moyo wa ujasiri mkubwa sana wa kudiriki kumpa mwanamke talaka tatu. Lakini sipashi kukulaumu kwa sababu nikulaumu wewe inaweza kuwa nafanya makosa. Kwa sababu pengine haya yote yanatokana na umri wako na Na vile vile kutokana na maskani mnayokaa huko.
Na mimi nashukuru sana baba kwa kumpokea mwanao. Lakini mimi ninachoomba ni kitu hiki kimoja. Fundisheni mwanenu maadili. Mwambieni kumbughudhi au kumuudhi mumeo ni sawasawa na kuikera pepo yako.
Lakini sijaona kero yoyote. Kero ya yeye kama mke wako kukumbusha wewe mumewe kuamka asubuhi na kumwabudu Mungu wako kwa wakati unaostahili. Kero gani? Eh? Labda kama kuna makosa mengine aliyofanya ambayo hayana maadili, hapo ningeweza kukaa naye na kumkanya na kumfundisha upya.
Kumbe wewe mzee huna akili kabisa. Kelele bwana, hapana wewe bwana. Huyu mzee anaonekana hana akili. Yaani mwanawe baada ya nitii mimi, yeye anamfundisha maadili mabovu. Sasa mimi ninachokigundua sasa hapa kwamba inaonekana kukosekana kwa ladha ya maneno ya mwanenu chanzo chake ni wewe baba yake. Na mimi ninachohakikishia, msizani kwamba labda kesho mtaingia Firdausi yetu kwa sababu ya kuswali swali. Sahau. Yaani kama mnaishi hivyo mmefeli. Mungu ameumba usiku watu wapumzike, kisha akapambazua pilika za kumwabudu yeye zianze. Ukoo wa kikafiri sana huo. Sasa wewe baki na mwanao. Alafu tuone kama kuna mwelevu yoyote atakuja kuoa katika familia hii ya kipumbavu.
Inshallah. Inshallah baba.
Inshallah, wewe sema tu inshallah. Kawaida ya Mungu inapofika alfajiri anaboresha usingizi. Tena hapa hata yule maskini ataota ndoto alau ya kupata riziki, kiasi kikubwa cha riziki. Nia na lengo lake ni kwamba watu wasione maajabu atakayofanya yeye, kutoa kiza kuingiza mwanga. Sasa yeye alfajiri hiyo ndio ananiamsha mimi niende kuswali. Maana yake usi anataka mimi nione maajabu ya Mungu. Wala usi anakufuru.
Kufuru gani?
Anakufuru huyo.
Mwenye kufuru wewe. Wewe ndio mwenye kufuru na vitendo vyako hivyo.
Asante.
Hapo unaonekana mume wa mtu.
Haya, asante, nashukuru.
Na haya, mimi sikutoi tena.
Basi baadaye inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia. Wala sio na shaka.
Haya.
Haya.
Yaani swaiba yangu Mustafa, hata sijui tutafanya nini, kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda Madebe ndo anazidi kuwa yani afadhali ya jana, anabadilika tabia, sasa imekuwa mpaka mienendo yake yote mtihani.
Unayosema ni kweli. Ni kweli kabisa, kwa sababu Madebe amebadilika, na hii yote ni kwa sababu ya kuvunjika kwa ndoa yake.
Najua Madebe alimpenda sana mke wake. Umeona bwana? Na kilichokuwa kimemshinda ni subira tu. Madebe hakuwa na subira, na hiyo ndio lilisababisha akose kabisa uvumilivu.
Lakini mimi namshangaa sana Ustadhi Madebe. Hivi ni kitu gani ambacho kilimfanya ashindwe kuvumilia mapungufu ya mke wake? Sasa amejikuta na mzigo mzito wa kuvumilia kasumba pamoja na lawama zinazomwandama kwa sasa.
Hayo maswali huwa najiuliza sana shehe wangu. Nimejiuliza sana, na wakati mwingine huwa najaribu kumpeleleza mke wangu walau basi nijue kasoro za mume mwenzangu zilikuwa ni nini. Lakini huwa hanijibu, hataki kabisa kuniambia kwamba kasoro zake ni nini. Na hii inathibitisha kwamba namna gani yuko thabiti mbele za Allah.
Sasa Sheikh Mustafa, mimi nafikiri tunapaswa tujiulize kwa mpaka hapa tulipofikia. Hasa wewe swaiba yako, una mpango gani labda au jitihada gani za kufanya ili tuweze kumsababisha apate manusura?
Kiukweli shehe wangu, mimi mwenyewe hapo niko njia ya panda. Niko njia ya panda kwa sababu Bwana Madebe sasa hivi ukikaa naye ndani ya dakika 2 tu, labda ukamuuliza swali, majibu atakayokupa shehe wangu waweza kumlukia vichwa ama ukampiga ngumi kabisa, kwa sababu ana majibu ya karaha sana. Mimi ninachokiona kwa sasa nimeona nimuache tu, nami niendelee kuvuta subira. Inshallah Mwenyezi Mungu atatia shani zake, mambo yataenda sawa tu.
Sawa Sheikh Mustafa, mimi tu labda niseme nikutakie kila laheri. Nikutakie kila laheri, inshallah Mwenyezi Mungu atie wepesi, ili tuweze kufanikiwa kumuokoa swaiba yetu yule. Naona tu uniruhusu.
Inshallah shehe, mimi
Nafikiri tutakutana labda adhuhuri, tutasali pamoja pale, tutamalizia mjadala wetu. Lakini kazi tunayo.
kweli mzee wangu. Haya.
Haya, asante sana.
Ko kaburini ukakae, wende ukalale chini, adhabu ikufae. Utakwenda peke yako wewe, kaburini ukakae, wende ukalale chini, adhabu ikufae. Kwenda peke yako kaburini ukakae, wende ukalale chini na adhabu ikufae. Kwenda.
Hebu samahani kwanza, samahani Sheikh. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali yako?
Njema tu inshallah.
Ustazi Madebe.
Naam.
Mimi binafsi nilikuwa naomba unipatie kwanza dakika zako chache tu ili niweze kuzungumza na wewe kidogo.
Chukua shehe wangu, usiwe na wasiwasi.
Madebe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba shekhe. Madebe, muonekano wako hakika haufanani kabisa na matendo unayoyafanya ndugu yangu. Mimi nilitegemea wewe ni mfano katika jamii, kwa sababu kwa elimu uliyokuwa nayo wewe isingeleta maana kukuona unatembea hali ya kuwa unakunywa pombe. Hiyo si pombe hiyo. Hivi wewe kwa kusoma kote, kwa kisomo chako shehe wangu Madebe, wewe kwanza kwa muonekano wako Madebe, angalia mavazi uliyovaa, yanapendeza, ni mavazi mazuri yenye harufu ya utakatifu. Sasa inakuwaje unashika kitu ambacho unajua kabisa kwamba ni haramu? Madebe, haujui kwamba pombe ni najis?
Mimi kwanza nishukuru kwa sababu unanifundisha kitu ambacho nakifahamu kiundani. Vile vile nikupe pongezi kwa kuwa una thamani ya kuwa huna tamaa. Mimi ninachojua hata Mungu mwenyewe amesema Kwamba kuleni na kunyweni. Sasa ikiwa Mungu amesema kuleni na kunyweni, wewe unataka sisi tufanye nini? Tusinywe?
Ni kweli swala la kula, swala la kunywa ni halali yetu, lakini kwa vile vilivyokuwa vya halali. Kama unapata chakula cha riziki ulioitafuta kwa heri, una haki ya kula. Hata vinywaji vilivyokuwa vya halali, una haki ya kunywa maji, kunywa maziwa, kunywa juisi, lakini sio pombe. Na ni laana na makosa makubwa sana kuzibadilisha aya, kuziweka kwa ajili ya kukuletea maslahi yako ya muda mfupi. Unakosea. Mimi nakwambia pombe ni haramu, pombe ni najis, ni kitu cha kukiogopa, ni kitu cha kuichukia. Kaa nayo mbali Madebe pombe.
Yaani hapa mimi ndo ninapopata kigugumizi katika hii imani yetu na madhehebu tulionayo. Hapa mimi ndo ninapopata kigugumizi. Kwa sababu Mungu amesema hatokubaliana naye yule mtu ambaye anamchukia adui yake na kumfanya awe mpinzani upande wa dini. Vile vile Mungu akasema wapendeni adui zenu, si ndio hivyo?
Swadakta.
Sasa wewe unapata wapi mamlaka ya kuichukia pombe aliyakuwa pombe ni adui yako? Nyinyi ndo wale masee tunaosema wanafiki, masee waongo, mnaharamisha visivyo haramu na mnahalalisha vitu visivyo halali. Pumbavu. Utakwenda peke yako kaburini ukakae, uende ukalale chini, adhabu ikufae. Utakwenda peke yako kaburini ukakae, uende ukalale chini, adhabu ikufae. Utakwenda peke yako wewe kaburini ukakae, uende ukalale chini, adhabu ikufae. Utakwenda peke yako kaburini ukakae, uende ukalale chini, adhabu.
Mke wangu, mbona tangawizi leo umezidisha sana?
Kwani nimeweka nyingi sana? Lakini si ndo navyopenda, lakini mume wangu jamani.
Yaani hata kama chura anapenda maji lakini sio ya moto.
Hapo nimesahau. Alikuja kijana hapa, yule anayechangisha pesa za madrasa. Nikamwambia aje kesho.
Sawa, nafikiri kesho inshallah asubuhi kabla sijaondoka nitakuachia. Ili wakija wapatie. Unajua swala kujenga madrasa hapa mtaani kwetu ni swala heri sana. Ni jambo la heri mno kwa sababu ni namna mojawapo ya kuwajenga watoto ili wamtambue Mwenyezi Mungu.
Hilo swala mume wangu sio la watoto tu, hata sisi linatuhusu. Kwa sababu tunaweza tukapata fursa na sisi ya kumjua Mwenyezi Mungu zaidi.
Kwenye busara tu unaongoza.
محمد عليه السلام. اللهم صل على المصطفى نبينا محمد عليه السلام. جميل المعاني بحلو الكلام وكل الأماني ترد السلام. جميل.
Halo? Oh, marhaba. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sawa. Sawa.
Kulikoni mume wangu?
Baba amefariki.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Mimi tu nikukumbushe kitu kimoja. Mungu pekee ndiye anastahiki kushukuriwa katika kila jambo, kwa sababu yeye ndiye alikuwa na mamlaka ya kutugea na leo hii ameamua kutunyang'anya. Mimi mpaka sasa hivi sidhani kama ni pigo kubwa sana upande wako.
Kwa nini unasema hivi?
Naomba nikwambie kitu kimoja. Inatakiwa tuwe tunatofautisha maumivu. Ukiwa kama mwanaume hautakiwi kulia kama akifa baba yako Mama yako, kwa sababu hawa sio ndugu zako. Ndugu zako wewe ni dada yako au kaka yako wa tumbo moja. Hawa ndio ndugu zako, ndo unatakiwa ulie pindi hawa wakitoka duniani.
Kwa nini nasema kwamba baba yangu na mama yangu sio ndugu zangu, ili hali wao ndo wamenizaa, eh? Wamenitunza na kunilea mpaka nafikia umri huu, eh? Badala yake uniambie kwamba ni wathamini zaidi watu ambao nimezaliwa nao tumbo moja.
Unajua wanasema baba yako na mama yako sio ndugu zako. Hawa ni miungu yako ya pili, lakini usiiabudie. Sasa jiulize, ikiwa leo unalia sababu tu Mungu ameamua kumchukua Mungu mwenzie, sasa jiulize kesho Mungu huyo huyo kama ataamua kumchukua ndugu yako ambaye ni kaka yako au dada yako wa tumbo moja, utaliaje?
Madebe, unapata wapi ujasiri wa kumtusi Mwenyezi Mungu namna hiyo, eh? Na kuwakataa wazazi wako wa halali? Madebe, pumzi tu hiyo shehe, pumzi na kudanganya hiyo.
Nikuulize swali. Hivi wewe unaweza ukashare tendo la ndoa na dada yako wa tumbo moja?
Haramu hiyo.
Basi kama baba yako angekuwa ndugu yako, asingethubutu kutembea na mama yako. Na kama mama yako angekuwa ndugu yako, asingethubutu kutembea na baba yako.
Odi. Shehe Mshindo. Odi odi.
Salamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam.
Ndugu yangu kwanza pole sana.
Asante. Taarifa hizi umeshazipata?
Bwana, taarifa zimenifikia. Ali shemeji yangu Bi Hidaya akaniambia mtihani uliokupata kwa kweli nimeupokea kwa masikitiko sana. Vipi wanazika saa ngapi?
Unajua mimi ndo nilikuwa nakwenda hivyo kwa lengo la kutaka kwenda kuweka mipango sawa, na kama unavyofahamu imani yetu sisi Waislamu ni tofauti kidogo na wenzetu. Kwa hiyo utaratibu wa mazishi nafikiri wao ndo watakuwa wanaupanga vizuri, lakini taarifa nafikiri tutapeana tu.
Sawa shehe wangu, mimi nasema kwamba wewe ni kuruhusu utangulie.
Ndio.
Kwa sababu tunaelekezwa sawa, Muislamu ndugu yake Muislamu mwenzie, lakini bado una haki ya kushiriki kinaga ubaga katika msiba ule, kwa sababu yule aliyekufa ni baba yako, hata kama yeye yupo katika imani nyingine.
Ni kweli.
Kwa hiyo ninachokifanya mimi hapa, nataka nimpitie Ustazi Madebe ili tujumuike kwa pamoja tuweze kuja huko kuja kushirikiana na wewe.
Hapana. Mimi nakushauri kwa Madebe usipitie. Usiende kabisa.
Kwa nini sasa Mustafa?
Kwa sababu namna Madebe alivyozipokea hizi taarifa za msiba, amezipokea katika hali tofauti kabisa. Yaani hali ile ni si ya kibinadamu hata kidogo, shehe wangu. Eh? Yaani mpaka inafikia hatua najilaumu kwamba mimi ninavyoona nilipitia kwake. Lakini nafika hatua najilaumu kwamba kwa nini nilianza kumpa hizi taarifa mapema. Ni bora tu ningemwambia baada ya mazishi.
Ehe.
Shehe wangu imefika mahala ananiambia mimi eti marehemu baba yangu alikuwa si ndugu yangu.
Eh? Astaghfirullah. Astaghfirullah.
Na maneno mengi ya kufuru ameyaongea shehe. Lakini wacha mimi niende nikafanye maandalizi kule ili kusudi mambo yaende vizuri shehe wangu.
Sawa Mustafa. Unajua mtu hata kama hayupo kwenye imani ambayo wewe unaamini, bado si adui yako. Muislamu ndugu yake Muislamu mwenzie, lakini yule ambaye bado hajabahatika, Mwenyezi Mungu hajamjalia akatambua njia sahihi, inatakiwa umweke karibu huku ukimuelekeza ili naye apate ufahamu. Kwa hiyo mimi ninachokuhusia, shiriki kwenye ule msiba kabisa. Usijione kwamba sasa hivi mimi nishakuwa Muislamu. Yule bado ni mzazi wako tu, alikuzaa na akakulea. Na ndugu zako waliobakia na wengine bado shirikiana nao tu katika kuustiri ule mwili na vitu vingine, ili nao uje kuwapa ufahamu taratibu wa kufuate huku ulipo. Pole sana. Unatakiwa kuwa na subira sana katika kipindi hiki. Unajua kila nafsi itaonja umauti. Haya shehe wangu.
Asante sana.
Haya.
Odi, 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 odi. Madebe. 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 Madebe.
Naam Sheikh.
Bwana Madebe, bila shaka hauna taarifa zozote zile juu ya ujio wetu.
Ndio.
Na hii Bwana Madebe inatokana na wewe kuto kuhudhuria kwenye vikao wala semina tunazoziendesha hapa kijijini kwetu. Wacha tukueleze kwa ufupi. Sisi tupo hapa kwa ajili ya kukusanya michango juu ya ujenzi wa nyumba ya Allah, lakini pia kujenga na madrasa, maana wapate watu kusoma wale watakaohitaji kusoma. Sambamba na hilo Bwana Madebe, tunapita nyumba hadi nyumba ili kukusanya michango, mwenye bati, mwenye tofali, mwenye kitu chochote kinachohusiana na ujenzi, ili tuweze kufanikisha kwenye hili.
Hongera sana. Hongera sana kwa kutumia maneno yenye utiifu kwa lengo la kufanikisha jinsi ya kupotosha na kufanya uwezo wako wa kusanifu uendelee kuwa bora zaidi. Bila shaka unatafuta pesa kwa sababu ya kujenga nyumba ya Mungu na sehemu ya fundishio, si ndio?
Ni kweli kabisa.
Kwa ninavyofahamu mimi, kwanza Mungu hana shida. Na ndio maana sifa zake kuu kwamba hakuzaa wala hakuzaliwa. Sasa mimi sijaelewa wewe umepata wapi kipaji cha kumwombea msaada ya kujenga nyumba yake yeye, hali ya kuwa ye nyumba mkifanikisha kuijenga kuna watu wataingia kwa sababu ya kumuomba yeye japo riziki tu ya kula. Sasa unataka kuniambia kuna tajiri mkubwa kuliko Mungu hapa duniani?
Hakuna.
Sasa kama hakuna, tafuta pesa kwa ajili ya kujenga madrasa ili watoto wapate elimu akhera. Sio utafute pesa kwa ajili ya kujenga nyumba ya Mungu. Mungu hana shida. Nyinyi ndio wale mashehe wanafiki, mashehe waongo ambaye mnapenda kusema uongo kisha mnawakataza watu wasifate maneno yenu ili kuficha vivuli vya uongo wenu. Nyinyi ndio wale mashehe katika nyumba za ibada mnazimiliki badala ya Mungu. Badala yake mnasema nyumba zenu. Na ndio maana nyumba nyingi sana za ibada zina majina ya watu, sio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nyumba hizi za ibada watu wakimaliza kusali mnafunga na kufuli, maana yake marufuku mtu mwingine kuja kufuata huduma yoyote ya ibada baada ya hapo. Acheni kuchangisha changisha ovyo kwa jambo ambalo halina misingi nadhifu. Pumbavu.
Baby, mbona toka umemaliza umebadilika sana? Au hujaridhika na mitindo yangu?
Nashukuru kwa huduma yako, lakini naujutia muda wangu.
Kwa nini?
Nikuulize swali. Kwa nini umenilazimisha tutumie kondomu?
Sikuwa na nia mbaya. Lengo langu ni kukulinda wewe na mimi. Unajua sasa hivi dunia imeharibika. Kuna milipuko mingi ya magonjwa. Na pia ni kwa ajili ya uzazi salama.
Nimekuelewa, ila ninachokuomba kitu hiki kimoja. Kuanzia sasa hivi tukiachana hapa tusijuane kabisa. Umenielewa? Inafika hatua unaiamini kondom kwamba ina uwezo wa kuzuia mimba ambayo anaipanga Mungu? Astaghfirullah. Hivi mnapata wapi kipaji cha kuyaamini maji ya chupa kwamba ni salama, aliyekuwa aliyetengeneza hukuwahi kumuona?
Nisamehe kama nimekukwaza.
Hongera sana kwa mapenzi yako ambayo yana maigizo ndani yake. Lakini mimi sio yule mwanaume ambaye anapenda kununua makahaba. Mungu amewapa miili, hajawapa biashara. Hivi hapa kutakuwa na tofauti gani kati yako wewe na yule kahaba anayejiuza? Jaribu kutafuta wanaume wengine ambao wapo katika sistimu hiyo na sio mimi. Nadhani hilo ndio lilikuwa lengo lako.
Bibi na bwana.
Mshindo.
Naam, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam shehe.
La, vipi hali shehe wangu?
Ah, tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu.
Salamu alaikum shemeji.
Wa alaikum salam shemeji, hali?
Salama.
Jamani, mpaka naona haya. Malake tangu nilivyoacha siku ile ya msiba sikupata tena wasaa kurejea kwa sabahi.
Ah, wala usijali shehe, kwa sababu sisi tangu siku ile ndo kwanza leo tunarejea nyumbani.
Aha.
Kwa hiyo wala usihofu, kwema tu kabisa, mambo yalienda vizuri tu, tulimaliza salama.
Sawa.
Ndio shehe.
Basi heri, mimi naona hakuna sababu ya kuzungumzia njiani, na kwa sababu nikiwaona tunaona mmechoka, mnarudi taratibu bibi na bwana.
Ndio. Bwana we.
Basi nendeni tu nyumbani, mimi nikirejea kutoka huku nitakuja. Nitapitia hapo tuzungumze kwa kina.
Inshallah shehe. Tukutakie kila la heri, wacha sisi turudi nyumbani, wala basi tukaweke sasa mazingira sawa. Maana tangu unajua mambo ya misiba tena, tangu tutoke.
Ni kweli, ni kweli. Na mimi napitia pitia mahitaji kadhaa yamepungua kule.
Ni kweli.
Sichelewi sana, nitakuja.
Inshallah. Asante.
Basi Sheikh Akbar, nilipokuambia kwamba baada ya Aisha nitahitaji kuzungumza na wewe, nilikuwa nimemaanisha. Na jambo lenyewe ninalotaka kuzungumza ni jambo ambalo limenigusa sana nafsi yangu. Hakika limenichoma. Sasa nikaona si vyema tuwape watu faida, ndo nikaweka staha kidogo, nikaja kukusubiria hapa.
Fil hikma, anajua mashekhe wenyewe mna busara zenu.
Swala lenyewe linahusu huyu ndugu yetu mdogo wako Madebe. Kwa kweli Madebe sasa hivi amekuwa mtihani. Naposema amekuwa mtihani, imefika hatua hakuna hata mtu mmoja anayediriki kuzungumza naye kuhusiana na dini. Sasa inapofikia watu hawataki kuzungumza naye kuhusiana na dini, huo ni mtihani. Ndio maana nikaona nikwambie wewe, kwa sababu ni ndugu yake. Ukiachilia mbali udugu wa imani, wote Waislamu, lakini pia ni kaka yake wa tumbo moja. Anaweza akawa na uzito kidogo wa kukusikiliza. Angalau akasikiliza unachomuelekeza. Kwa sababu mitaani hakuna habari nyingine sasa hivi ni kuzungumziwa Madebe tu, lakini hazungumziwi kwa wema. Ukisikia Madebe basi anazungumziwa mlevi. Ukisikia Madebe anazungumziwa mtu asiyekuwa na hekima.
Ukisikia Madebe anazungumziwa mzinzi mkubwa. Lakini kinachonichoma mimi na wengineo wengi, mpaka kila mtu akimwona Madebe astaghfirullah, astaghfirullah, ni ile tabia ya kumdhihaki mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye yeye ndo anamfanya yeye apumue.
Alhamdulillah. Ila shekhe, nyumba moja huwa inajengwa na watu wengi sana, wengine wanagonga bati, wengine wanajenga kuta na vitu vingine. Na jambo lolote ambalo unaliona shekhe lipo, basi watu kwa namna moja nyingine walichangia vitu tofauti tofauti, inaweza kuwa mawazo ama nguvu au rasilimali zingine ambazo inaweza kufanikisha jambo hilo. Sina maana kwamba hamkutoa mchango wowote toka Madebe alipoanza kuanza kupata tatizo, ila kuanzia sasa tunaweza tukashirikiana tukatengeneza njia ya kumfanya aingie kwenye siratal mustaqim.
Naam.
Watu wengi wamekuwa wakiniletea malalamiko na manunguniko kuhusiana na ndugu yangu Madebe, si wewe tu Sheikh Mshindo. Lakini kitu kinachoninyima furaha na uhuru ndani ya moyo wangu ni mara zote nilipokuwa nikiwasiliana na ndugu yangu Madebe nilipokuwa Zanzibar. Sikuweza kuamini kama ningerudi ningemkuta katika hali ambayo yuko nayo sasa.
Hakukwambia kama ameachana na mkewe?
Hapana, hakuniambia.
Basi alikuwa anaficha. Madebe bwana alimwacha Hidaya. Lakini alhamdulillahi rabbil alamina, Hidaya amepata kuolewa tena. Na mimi kwa upeo wangu unaona hata kama madhara basi kwa Hidaya sio makubwa. Ila Madebe baada ya kuachana na Hidaya amechanganyikiwa kabisa. Yaani amevurugukiwa na ndio yote haya yakazuka.
Lakini naamini hii inaweza kuwa ni chanzo cha ndani ambazo watu wanaweza kuwa wamehitilafiana ndani mpaka watu wakaja wakatengana. Lakini pindi wanapotengana watu, naamini watu majirani wa eneo hili wanaweza wakatambua kwa namna moja au nyingine sababu iliyopelekea hawa watu wawili kutengana. Sasa hebu naomba unidokeze walau kiuchache, yani kitu gani hasa ambacho wewe unaweza kuwa ulikisikia au kukifahamu kwa watu hawa mpaka wakafikia kutengana?
Madebe anakosana na mkewe mpaka anakwenda kumwacha kwa mzazi wake. Mustafa alikuwepo. Kwa hiyo sababu za kumwacha Madebe tunazifahamu kwa uhakika, kwa sababu alitamka kwa kinywa chake kwamba sababu kubwa mkewe anamuamsha alfajiri kwenda kulala, kwenda kuswali, wakati muda ule yeye anakuwa amepumzika. Na eti anasema kwamba Mungu huwa yuko busy anafanya kazi ya kubadilisha usiku kuja tena mchana, ndio maana akataka watu walale. Kwa hiyo sasa yeye mkewe anavyomwamsha anakuwa anamkwaza hilo tu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba, msiba mkubwa.
Hivi ndugu yangu, unachohitaji watu wamlaumu mzee kwa kukupeleka madrasa, hali ya kuwa hiyo ilikuwa ni jukumu lake? Au utamlaumu Mungu kwa kukupatia kinywa ambacho sasa hivi unakitumia kufanyia kufuru? Angalia jinsi jumba lilivyozizima hivi kwa ajili ya ufiroto ama upumbavu ama unazozifanya ndani ya hili jumba. Sasa hivi limekuwa jii, wewe umekuwa mlevi, mtu wa kufanya kila aina ya dhambi ambayo imekatazwa, wewe unaifanya wewe. Alafu hii tunajifanya kwenda kuswali. Kuna maana gani ya kwenda kuswali afu aliyekuwa unafanya upumbavu? Mwenyezi Mungu amekataza, amesema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini, atiu Allah, mumtii Mwenyezi Mungu, wa atiu rasula, na mumtii mtume wake, wala tubtilu a'malukum, na wala msichanganye changanye matendo yenu. Wewe unalifahamu hilo, sio kwamba hujui, ila kwa upuuzi wako utahitaji kugeuza hiyo aya kwa maslahi yako. Na hata ukigeuza, Mwenyezi Mungu sio mshindi, alikutambua watu kama nyinyi, aliwaumba yeye. Ndio maana akasema alladhina, wale ambao wakadhabu bi ayatina, wanakadhibisha aya zetu bikidhaba, kwa kuzidhalilisha, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, hali ya kuwa kila kitu tumekidhibiti kwa kukiandika. Mwenyezi Mungu anawaambia nini watu hao? Siku ya kiyama atawaambia fadhuku, basi onjeni, fala nadhidakum illa azaba, asitowazidishieni humo isipokuwa adhabu ndani ya jahannamu hiyo. Sasa kama unaweza kukwepa ni ukwepa. Na nakwambia hivi, usipobadilika ndani ya siku mbili hizi ambazo mimi nipo hapa, mguu wako na mguu wangu tunaondoka wote, ili nikuone ufanye huo ufiroto wako huko tutakapokwenda.
Ah, yani mimi kuondoka? I say kaka, mimi siwezi kuondoka.
Unasema?
Hapana, siwezi kuondoka.
Ili ni kuache hapa uendelee kukipoteza hichi kizazi kisicho na hatia, sio?
Kwa sababu wewe utageuza geuza maandishi hapa ili wewe uonekane kwamba wewe ndio ibilisi mkubwa uliobaki hapa. Naendelea kusisitiza tena, usipobadilika ndani ya siku hizi chache nitakazobaki hapa, mguu wako mguu wangu, tutaondoka. Nione ukafanya ufioroto wako huko tutakapokwenda.
Ndio kibaruani tena. Ila leo nitachelewa kurudi. Kwa sababu nataka nikitoka tu kibaruani niende kwa Bwana Akbar, maana ameniita.
Akbaru yupi tena?
Kakake Madebe.
He? Kwa hiyo amekuja kutoka Zanzibar.
Na ameniambia ana wiki hapa. Na amenitaka niende nyumbani kwake. Sasa sijajua kuna nini, kwa hiyo lazima nipitie kwanza nikamuone.
Haya, msalimie, ila mwambie aje na mimi anisalimie, nimemisi sana.
Haya, hamna shida.
Haya, baadaye.
Haya.
Unajua mme wangu, yule mdogo wako ana matatizo, na wewe ushalijua hilo. Sasa ni lazima utulize akili na kujua ni jinsi gani unafanya ili kumsaidia, sio kutumia nguvu, ukali, haitasaidia kwa kweli mme wangu.
Ni kweli kabisa. Ukali naamini hauwezi ukarekebisha jambo likawa sawa sawa, ila linategemea na mtu mwenyewe unayemwelekeza na jambo lenyewe. Kwa Madebe kwa sasa, kwa vile alivyogeuka, haiwezekani ukatumia busara mkaelewana naye. Ukitumia busara tu atakushinda kwa hoja zake zisizo na msingi, maana ana tafasiri zake za Qur'ani alizozitengeneza mwenyewe ambazo zitakushindwa tu kwa namna moja au nyingine. Madebe amekuwa jambazi. Jambazi yani mtumishi mkubwa wa Ibilisi sasa hivi. Anafanya yale yote ambayo ameagiza Ibilisi, sio Mwenyezi Mungu. Sasa mimi nikifuata busara sitamweza, na ndio maana natumia cheo changu cha ukaka ili kuweza kumbadilisha Madebe.
Sawa, ila mme wangu inategemea na cheo unatumia kwa wakati gani. Halafu na upime inaweza kuleta madhara kiasi gani kwa baadaye. Unajua mme wangu, kutumia nguvu, ukali, na hiyo sauti yako inaweza ikawa kero masikioni mwake na kusababisha asirekebishike na akapotea zaidi mme wangu, au akafanya jambo lingine zaidi baya mme wangu. Wewe unachotakiwa ni kwenda naye taratibu.
Sawa. Ni kweli kabisa, busara inahitajika katika kumwelezea, na mimi nimekuelewa mke wangu. Ila nitaanza taratibu za kufuata hizo busara ambazo unanishauri nizifuate katika kumwelekeza Madebe. Na nitajitahidi niweze kumwelekeza kwa mapema zaidi ili aweze kuelewa, kurudi katika mstari kabla hatujaondoka.
Nafurahi kusikia hivyo mme wangu.
Usijali, hilo ni jukumu letu inshallah. Labbaika. Salamu warahmatullahi, vipi hali?
Salama shehe.
Alhamdulillah.
Huu mguu bwana ulikuwa wa kwako.
Kwa ajili ya mwito ule ambao nilikuitia eh?
Ehe. Kwa nakuja nyumbani kwako ili niitikie wito.
Sawa sawa. Inshallah, alhamdulillah. Basi nilikuwa tuna Vitu nataka kutambua ufafanuzi tu, tunaweza tukazungumza nikakuuliza ukanipatia majibu tu hapa.
Inshallah.
Na vitu vyenyewe ni kuhusiana na ndugu yangu Madebe.
Ala.
Nafikiri kama kawaida ilivyo ada, wewe unatambua kile kifika mwaka huu anakuja, tunafanya usafi pale walipolala wazee kwa ajili ya kuombea dua ili wapate maghfira kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mwaka huu kidogo safari yangu imekutwa na mtihani baada ya hali ya kumkuta nayo ndugu yangu Bwana Madebe. Sasa imekuwa kila ninapopita watu wananieleza taarifa hizi na zile na majambo tofauti tofauti. Sasa sikuwa na namna zaidi ya kukufuata wewe kukuuliza, kwa sababu naamini wewe ni ndugu wa karibu, rafiki wa karibu, kila jambo la Madebe unalifahamu na la kwako wewe Madebe analifahamu. Sasa ndio maana nikafika ili nipate nukuu juu ya chanzo cha tatizo la Madebe ni nini hasa.
Ni kweli shehe, kwa kweli katika kitongoji hiki mimi bwana ndiye rafiki yake mkubwa, ndiye rafiki yake wa karibu kabisa. Na Madebe matatizo yake yameanza mara tu baada ya kuachana na mke wake. Baada ya kutengana na Bi Hidaya pale ndo matatizo yakaanza. Na alikuwa hana namna. Kikweli anaumia, lakini alikuwa hana namna.
Tangu alipoachana na mkewe hapo, mlipokuwa mkikutana katika shughuli zenu na mambo yenu ya kila siku, ni nini alikuwa analizungumzia hasa mara kwa mara? Ni jambo gani?
Kiukweli kikubwa ambacho alikuwa akikizungumza mara kwa mara ni kuhusu mke wake. Madebe hakuwa na jambo lingine la kuongelea zaidi ya kuzungumza habari za mkewe. Na lakini alikuwa tayari ameshachelewa, ama alikuwa hana tena la kufanya kwa sababu alishamaliza talaka. Na hata ilipofika wakati kwamba nafikiri sasa labda nianze kumsaidia labda kwa hili na lile, nikajikuta nimechelewa kwa sababu Madebe tayari ameshaharibikiwa wakati huo. Madebe amekuwa mnywaji wa pombe mkubwa, Madebe ameharibikiwa kiakili, Madebe tabia imebadilika, Madebe haeleweki hata kwa chembe. Na ilifika mahala sasa hata kutembelea nyumbani kwa mtu hatembelei tena, Madebe afiki nyumbani kwa mtu. Na hata ukisema kwamba baba uende nyumbani kwake pia kwenye nako amekuwa ni mtu wa mastarehe tu, wa kunywa mipombe, ulevi wa ajabu ajabu. Amekuwa mtu aina hiyo. Na hata ukisema labda uende ukamtafutie huko kwenye mambo yake huko, kiukweli ukimuuliza swala lolote lile, jambo atakalo kujibu shehe ni hatari. Kwa hiyo imefika mahala sasa nikasema ni kumuombea tu Mwenyezi Mungu inshallah.
Oh. Na nakumbuka mwanzo toka taratibu za kumwoa yule binti na vitu vingine, wewe ulikopo kipaumbele sana kwa sababu ni rafiki wa karibu na nyumbani kwao ulikuwa unatembelea mara kwa mara kwa ajili ya kuwatambua hali na vitu vingine. Ulikuwa unamuonaje yule binti hasa? Alikuwa anampenda kiasi gani Madebe? Alikuwa anampenda kidhati hasa au ilikuwa?
Walikuwa wakipendana sana. Madebe alikuwa akimpenda sana Bi Hidaya, Bi Hidaya naye alikuwa akimpenda sana Madebe. Yaani sana, mpaka imefika mahara mimi mwenyewe binafsi nikawa najisikia raha. Yaani najisikia raha kwa jinsi wao wanavyopendana. Jinsi mapenzi yao yalivyokuwa yanakwenda, mimi nilikuwa najisikia raha sana. Na hata ilipofikia mahala baada ya haya maswaibu haya, yule binti Bi Hidaya alitaka kuchukua maamuzi mabaya sana, kwa sababu tu ya Madebe. Na namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishusha neema zake, yule binti akaacha, hakuyafanya yale.
Alhamdulillah. Vipi sasa hivi una taarifa zozote juu ya huyu mwanamke kama vile ameolewa au anaishi wapi, anafanya nini kwa sasa hivi?
Yule binti ameolewa na niliyemuoa ni mimi.
Unajua, sio kama mimi nilishindwa kumjibu, isipokuwa nilimwacha tu atumie mamlaka upande wangu. Ngoja nikwambie kitu kimoja, shemeji yangu. Unajua kitu kinachomgharimu kaka yangu, amesoma elimu ya akhera pekee, na ndio maana maneno yake hayakuwa amri upande wangu. Laiti kama angeniuliza, basi tungekaa kisha nikamuelewesha na angeelewa, lakini yeye akachukua maamuzi ya kunionya na kisha akaacha amri ambayo haiwezi kutekelezeka kwa mujibu wa kichwa changu.
Subhanallah. Huoni kama unamkosea Mwenyezi Mungu kwa hayo uyafanyayo? Kwa nini usirudi ukawa kama zamani, shemeji yangu?
Sikiliza wewe mwanamke. Ili dunia iendelee kusonga, inatakiwa tuachane na ya zamani na tuboreshe mapya. Unajua hata siku moja hauwezi ukawa rais wa nchi yoyote kama utaendelea kusoma elimu ya akhera pekee pasipo kusoma elimu ya dunia iliyopo sasa hivi.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kufuru hiyo shemeji yangu. Kwa hiyo ina maana unataka kusema watu waachane na elimu ya akhera, si ndio?
La hasha, sina maana hiyo. Naomba nikuulize swali. Hivi utakuwa na upeo wa kiasi gani kama utakuwa duniani alafu ukawa unasoma elimu ya akhera pekee? Hivi unadhani ukienda akhera unaweza ukasoma elimu ya duniani? Huo ni upungufu wa upeo. Unachotakiwa kufanya ni kusoma elimu ya akhera kidogo, ili mradi upate kujua umuhimu wa Mungu tu. Baada ya hapo unatakiwa usome elimu ya dunia kwa wingi ili upate kujua mambo yanayosibu hapa duniani.
Kwa hiyo unataka kusema kaka yako amefanya makosa kusoma elimu ya akhera tupo, eh?
Aswa. Na ndo maana amekosea vile vile kuja kunifokea kwa kosa alofanya pumbavu wenzie. Mazingira yatunzeni duniani na mbinguni. Amina labi amina, dua njema tikieni. Mazingira yatunzeni duniani na mbinguni. Amina labi amina, dua njema tikieni. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Bila shaka leo kuna tatizo kubwa sana, ndio maana umeamua kuja nyumbani kwangu.
Mimi sikuwa na nia ya kupita nyumbani kwako na wala sikuwa na nia ya kukusalimia, lakini kwa kuwa nimepita na nimekukuta nje, nimeona ni bora nikusalimie, ili mradi wewe ubaki na dhima kwamba mimi nilikuwa nakuja kwako hali ya kuwa si kweli.
Haya bwana, mimi nimeshakuzoea na maneno yako hayo. Na nilijua baba umekuja kwa sababu hata siku ya harusi yangu pia hukuhudhuria. Nikafikiria umekuja ili umuone shemeji yako, lakini kumbe ulikuwa na yako.
Hii elimu mnayoitumia kuongoza maisha yenu hali ya kuwa maisha yameshabadilika itawasumbua sana baadaye.
Kwa nini?
Ehe. Mfano mfupi anao kakaangu Akbar. Mimi ninavyojua Mungu aliwaleta baba na mama duniani ili mradi waje kutuandalia maisha mazuri sisi viumbe wake. Na kweli kwa uwezo wa Mungu baba na mama wakakutana wakalifanikisha hilo katika kuzaliwa sisi hapa duniani. Baada ya kuzaliwa sisi na kufikia katika umri wa kujitegemea, wazazi wetu wakatangulia mbele za haki. Hapa Mungu alikopo na maana vile vile kwamba watangulie waende wakatuandalie mazingira mazuri kama walivyotuandalia hapa duniani.
Allahu Akbar.
Sasa leo Akbar katoka Zanzibari kaja kuwarehemu watu ambao wametulia kwa amani. Hivi uoni kwamba elimu anayoitumia itamsumbua sana mtu huyu? Mpaka sasa nashindwa kuelewa kwa nini anapenda kutumia maandiko ambayo yanamtetea yeye tu. Kwa sababu leo mkewe anakwenda sokoni, leo mkewe anafanya shughuli ambazo alistahiki kufanya yeye kwa mujibu wa imani. Alafu utakuja kuniambia kwamba huyu mtu anaijua sana dini au anampenda sana Mungu? Mazingira yatunzeni duniani na mbinguni. Amina labi amina, dua njema tikieni.
Mazingira yatunzeni duniani na mbinguni.
Mke wangu vipi? Mbona unalia?
Mustafa, sina imani kama itafika siku Madebe atakuja kubadilika. Maana kadri zinavyozidi siku kuyoyoma, ndivyo ninavyomwona anazidi kumkufuru Mwenyezi Mungu.
Baada ya maneno hayo mume wangu, nikachoka kabisa mume wangu.
Mimi nilikwambia toka awali kwamba Madebe si mtu wa kwenda kumwambia kwa busara, kwa sababu achelewi kubadilisha sheria na akaitengeneza ikawa kwa maslahi kwa upande wake.
Lakini mume wangu, sio jambo la kukata tamaa mapema kiasi hichi. Ni jambo ambalo linahitaji subra mume wangu.
Subira. Subira na mara ngapi? Subira namna gani? Haiwezekani mtu unamfundisha jambo kwa faida yake yeye mwenyewe anakutukana, bado unasubiri, kisha anakutukana tena, we bado unasubiri tu tena na tena. Hapo unasubiri nini mke wangu?
Kumbuka kukata tamaa ni dhambi mume wangu, na Allah hapendi. Halafu mume wangu, wewe sio kukata tamaa. Wewe ndio mwenye chako. Unatakiwa moyo wako ufundishe kuamini mabadiliko ya mdogo wako kupitia jitihada zako mume wangu.
Sawa.
Mimi binafsi sitochoka kukukumbusha swaiba yangu Madebe, ijapokuwa umekuwa na kebehi, dharau, lakini hizo kebehi na jitihada zako kwa nini usizielekeze kuwakumbusha watu waihangaikie ibada kama wanavyoihangaikia kuitafuta pesa? Waogope moto wa Jahannam kama wanavyoogopa shoti ya umeme. Watu waiheshimu na kuifata Qur'an kama wanavyoheshimu na kuifata katiba ya nchi. Wamtambue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wanavyowatambua marais wa nchi zao. Watoe sadaka kama wanavyotoa rushwa. Lakini wewe yote Madebe umeyasahau. Badala yake umedumu katika vitu vya ajabu kabisa ambavyo unaviona ndio vitu vya msingi katika utashi wako. Kwa nini lakini?
Nikwambie kitu, kusingekuwa na giza tusingezijua nyota. Yaani maana yangu, bila ya mimi kuendelea kufanya ushenzi, basi wewe usingeona mabadiliko wala usingenikumbusha mema ambayo nilikuwa nikiyafanya.
Unamaanisha nini unaposema kubadilika?
Unajua 80% ya miili ya wanadamu ni mapenzi. Ukisoma imani nyingine utagundua kwamba Mtume Paul alikuwepo mshenzi, mzinifu, alifanya sana maasi, lakini baadaye akaokoka. Na katika kipindi chake chote alichookoka, Mtume Paul alidumu muda mrefu pasipo kuoa. Sasa na ndio maana ikapelekea baadhi ya wanaimani wengine wakiwa katika imani zao utawakuta kazi yao ni kuwaozesha wenzao, lakini wao hawaoi. Basi ujue hawa wana imani ya Mtume Paul.
Bado sijakuelewa Madebe, unamaanisha nini?
Utanielewa tu. Mimi niliipenda sana imani yangu, na ndio maana nikaoa, lengo kupingana na imani nyingine. Lakini inaonekana kiongozi wa imani yangu hakupenda mimi nioe. Aliamua kunihukumu kupitia kinyongo ambacho alikiingiza mwilini mwangu kama kukamilisha uumbaji wake. Na ndio maana inafika hatua naona bora niishi tu kama Yesu.
Kwa maelezo yako napata picha kwamba haya yote chanzo chake ni mapenzi. Lakini sasa mwisho umesema uishi kama Yesu. Yesu anahusika vipi hapa?
Ngoja nikupe siri moja. Yesu ndiyo mtu pekee aliyepita duniani bila kuoa. Akili yangu inaniambia kama angethubutu kuoa, basi angesahau alichoagizwa kisha akawa anaboresha mapenzi tu duniani.
Sawa bwana Madebe, mimi nasema kwa leo bora tuishie hapa, kwa sababu naona mwenzangu umesimama katika mstari wako, lakini mimi sitochoka na nitaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu akupe moyo uliokuwa sahihi, urudi katika mstari ulionyooka.
Inshallah.
Kwa sasa hivi tu nikutakie usiku mwema.
Ila na mimi nikwambie kitu kimoja.
Ukitaka kujua uchungu wa ufukara, basi muulize tajiri aliyefilisika.
Tumekuja duniani ili tuje kufanya ibada.
Inshallah.
Tunatakiwa tumuogope Mwenyezi Mungu, tukumbushane mazuri, tukatazane mabaya. Sivyo kama unavyofanya wewe kinyume chake.
Inshallah.
Usiku mwema.
Inshallah.
Haina shida.
Karibu sana shehe wangu.
Haya bwana.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Shukran. Salamu alaikum.
Alaikum salam, karibu.
Asante mzima hali.
Karibu.
Asante.
Leo mmetukumbuka.
Hali.
Kamelala?
Kameshama. Haya, tumekuja kuaga, kesho kutwa tunarudi kwetu.
Mbona mapema hivyo? Au ndo mnamkimbia ndugu yenu?
Hapana. Tumeacha mawasiliano kwa mumeo, lolote litakalotokea atatujulisha.
Haya, maskini Madebe anabaki peke yake katika hali ile kweli?
Unajua, Madebe kuwa katika hali ile inatokana na kuachana na wewe. Laiti kama ukirudiana naye, hakika Madebe atakuwa katika hali yake ya zamani. Na isitoshe, Madebe hawezi kurudiana na wewe tena kwa sababu alikuacha kwa talaka 3 na tayari ushakuwa mke wa mtu, ushaolewa.
Ni kweli kabisa Bi Fatuma unavyosema, na hii yote imetokana na kutokuwa na subira. Leo hii kila mtu anazungumza la kwake, wengine sijui lazi ya wazazi wake, wengine lazi ya mke wake, ili mradi tu kila mtu kapata la kusema.
Oh. Haya, ngoja basi sisi twende.
Naomba kwanza anitie baraka na mimi.
Kasumbufu kama nini?
Eti mtoto. Mashallah.
Mustafa, fahamu ya kwamba Qur'ani ni kitabu chenye hesabu kamili.
Ndio Sheikh.
Kina jumla ya juzuu 30, sura 114 na aya 6236. Hiyo ndio Qur'an adhimu, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na mwongozo thabiti kwa wale wamchao Allah Jalla Jalali Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa neema, mwenye kuneemesha neema ndogo na neema kubwa. Kwa hiyo mimi sidhani kwamba kusoma sana kitabu hiki, kuijua sana elimu hii inaweza kukufanya mtu ubadilike mienendo fulani fulani. La hasha, siamini katika hilo.
Sheikh Mshindo, unachokizungumza ni sahihi kabisa.
Ndio.
Ni sahihi kabisa. Lakini akili yangu inanipelekea kuamini hayo mambo ama kuamini hicho kitu kwa sababu
Nipe sababu.
unajua Madebe imefika wakati sasa anatumia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuhalalisha kile anachokifanya, kuweka pingamizi ili imlinde yale anayoyafanya yeye. Hii ni kufuru shekhe. Na nimejaribu kumsihi sana tena sana, sio kidogo, lakini mwenzangu hataki kunielewa. Hapa ndipo panaponitia mimi shaka kwamba je, ile elimu yake kweli anaitumia sawa sawa?
Ni kweli unayoyasema yote yako sawa na una haki ya kupata shaka, lakini mimi nafikiri sababu sidhani kama itakuwa hiyo elimu. Kipo kitu kinachopelekea Madebe kupotoka kiasi hiki.
Hebu niambie hicho kitu shekhe, ni kitu gani hicho?
Mke.
Oh.
Yule mke aliyemwacha ndiyo chanzo cha yote haya kwa Madebe. Unajua Ustazi Mustafa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alitia wepesi katika swala la mke na akaweka ugumu na uzito kwa hawara. Maana yake Mwenyezi Mungu hakutaka sisi tudhini. Ndio maana sura zipo nyingi unakwambia la taqrabu zina, yani ni kitu cha kutakiwi hata kuisogelea. Umeshaona? Na nikupe siri moja. Katika maisha mtu unaweza ukakosea njia, basi yoyote utakayekutana naye njiani atakuelekeza pa kupita. Unaweza ukakosea kununua nguo ukapeleka kwa fundi akaelekebisha, lakini ukikosea kuoa, shahi ni mtihani. Sasa kwa pamoja tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushie mtihani huo, kwa sababu ukioa mke asiyekuwa bora ni majanga.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Katika siku uliotoa dawa, leo umetoa dawa moja maridadi kabisa. Tena itagusa kila mtima wa mwanadamu duniani. Mimi naomba nikazie hapo. Unajua duniani ni chumba cha mtihani. Atakayefanya vizuri ndiye atakayefaulu. Mustafa, unadhani tumekuja duniani ili tufanye tunavyotaka?
Naam shehe. Hapana shehe, tumeletwa duniani kwa ajili ya kufanya ibada.
Haswa. Na ndio maana nasemaga siku zote kwamba ukimwona mzee basi ujue naye alikuwa kijana kama sisi. Yule mgonjwa unayemuona hospitali naye alikuwa na afya tele kama sisi. Alikadhalika maiti naye alikuwa hai. Ukiyatazama haya utagundua kwamba dunia njia, kila mwanadamu anatakiwa apite. Kumbukeni njia hizi kupita kwake ili ufike unakotaka inahitajika imani iliyokomaa. Nilikuwa nakumbusha tu.
I am a Muslim.